Anasema jitahidi kujionyesha, jitahidi kujipitisha, jitahidi kujitangaza, jitahidi kujipambanua kuwa umekubaliwa na Mungu, kwamba wewe umekuwa Mungu amekukubali. Kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako, kuna dhahabu ziko ndani mwako, kuna goldi ziko ndani mwako. Ndicho anachokisema, jitahidi kujionyesha. Tafsiri yake, usipojitahidi hautaonekana, hautaonekana. Mimi huwa naenda wakati mwingine kwenye kupiga picha zile. Hata leo kutakuwa na picha hapa itapigwa ya baraza la wazee, kutakuwa na picha mara baada ya ibada ambayo vijana wanahitaji kwa kazi zao. Ni kwamba kwenye zile picha mara nyingi huwa najitahidi kukaa mahala ambako nitaonekana, maana kama mimi nitakaa hapa alafu akatokea mama Sala amekaa mbele yangu, katokea Urima akakaa mbele yangu, automatic sitaonekana. Kwa hiyo lazima nijitahidi kusogea mbele, maana kuna uwezekano mkubwa picha ikapigwa na nilikuwepo na nisionekane. Haleluya. Kwa hiyo inatokeaga hivyo hata kwenye ibada zile za kanisa. Unasikia sasa, wachungaji njooni hapa, kuna picha inapigwa na wai mbele. Jitahidi kujionyesha, anamwambia jitahidi, yani weka bidii, weka maarifa, weka bidii, weka nguvu, vinginevyo hautaonekana, hautaonekana. Na tafsiri